Mitambo itaanza kuingia kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami, kwa sababu kila kitu kimekamilika na tayari bajeti, kama mlisikiliza bajeti juzi, imesomwa barabara hii tayari. Kwa sababu kwa kusoma kwenye bajeti maana yake ni kwamba utekelezaji sasa rasmi unafanya nini? Unaanza kutekelezeka. Mabarabara nafikiri wakandarasi wako site kwenye baadhi ya maeneo, barabara ambazo tumezipangia fedha inaenda. Nazungumza na watu wa kule kwenye mapunjo na mambo mengine ya ardhi, fidia, migogoro ya ardhi na mambo mengine. Tumeona tulipendekeza na uzuri zaidi, unajua unapofurahia unapopendekeza jambo likafanikiwa, mimi upande wangu huwa nafarijika sana. Nilitembelea mgodi wa Kabanga kule nikaona fidia inayotolewa kwenye watu wa ardhi eneo la Kabanga, si ndio? Ni tofauti na huku kwetu. Lakini nilisema bungeni nikasema, jamani, tunaiomba serikali kwenye ardhi hizi zenye madini wao wanapewa malipo yao compensation, si ndio? Fidia kulingana na thamani ya ardhi ya madini, sio kama ilivyo. Nafikiri wakalichukua wakalifanyia kazi. Leo nafarijiwa kuona kwamba fedha ambayo ilikuwa imetakiwa ilipo ni bilioni 11, lakini wameongezewa kutoka bilioni 11 mpaka bilioni 26.